Unasikia? YESU alisulubiwa Aprili mwaka 33 AD. Mwaka 33, si ndio? Sasa ni miaka mingapi? Kwa mtini jifunzeni na ruka ruka.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesika patakatifu, asomaye na afahamu.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Mtakapoliona chukizo la limesimama wapi? Patakatifu. Nipafute leo usemi huo pasipo lipasa. Na hili chukizo la uharibifu limesimama kwanza, tangazo lake la kwanza na 2015 ndipo dunia inatangaziwa dini moja kwa dunia. Umeliona? Kizazi kinaishia wapi? 2054. Sasa natangaza hivi, dunia yote, viongozi wa dini zote duniani wamepitisha kuwa na dini hii moja. Kwa hiyo muda umeisha, na waomba Yesu anasema tukeshe, maana tujui siku wala saa. Kesheni. Sawa. Kwa hiyo kurudi kwa Yesu hakuko mbali, kupo katikati ya miaka kuanzia 2024, kuanzia sasa, ngwe ya mwisho hatuvuki 54. Dunia haitavuka kwa hesabu hiyo, haitavuka. Haya nathubutu kuyasema kwa sababu niliachiwa mzigo huu. Mzee Kulola aliniachia huduma hiyo. Unamwona huyu mzee? Huyu mzee ndiye aliniwekea huduma, nipokee ya kumalizia huduma yake, na kipande ambacho mwaka 73, na ushahidi huu, angalia, unaziona nywele hizi? Unaziona? Tangu 73 kwa nadhiri sijazinyoa. Umenielewa? Umeziona? Nina agano na Mungu na sitanyoa nywele mpaka kufa. Sawa? Ni zaidi ya miaka 50. Kwa nini? Mzee Kulola aliniachia huduma hiyo. Unaona hiyo X-ray hiyo ya Muhimbili hiyo, bahati nzuri na jina lipo, inaonekana. Amenikumbatia, niko kitandani Muhimbili 2011. Kuna misumari hiyo mitatu kwenye mfupa, ndio maana nashindwa kupiga hatua sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jessica Sipendi, naangalia CGM4 Online TV. CGM4 Online TV, sisi ni Injili, Injili ni sisi.
Bwana asifiwe. Wangapi wana Biblia? Inua Biblia yako. Inua Biblia yako. Wewe usiende Biblia, usije hapa kwa kutembea. Hiyo ndio neno langu la kwanza. Usije kama unakwenda sokoni. Sawa? Sawa. Naomba msomaji anisaidie Mathayo 24 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. 24.
Mathayo sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni hayo yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Bwana asifiwe. Umesikia? Naomba uwe pay your attention. Waulizaji wa swali ni watu gani? Naomba sauti yako. Mwenye kujibu swali hilo.
Yesu.
Sasa hapo nisikilize.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye.
Natosha. Bwana Yesu asifiwe. Waliuliza swali gani wanafunzi? Naomba hivi, waliuliza swali gani? Walihitaji kujua dalili za mwisho wa dunia, si ndio? Si ndio? Basi naomba utulivu, naomba utulivu, kwa sababu tunaongea na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kulijibu swali hili, ninaomba twende tulijibu kwanza msingi wake ili kwanza kujua mwisho wa dunia umo ndani ya Biblia kwa maandishi, kwa maandishi. Ondoa upuuzi. Unaelewa? Fungua Danieli, naanza hivi. Danieli sura ya pili.
Danieli 2:28b. Ndoto yako na njozi za kichwa chako,
Sikilizeni hiyo ndoto.
ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi.
Bwana Yesu asifiwe. Mfalme Nebukadneza alipowateka Waisraeli akapeleka Babeli. Sasa ule ule mwaka akamtokea mfalme Nebukadneza kwenye ndoto kumwonyesha ndoto. Hiyo ndoto hakuweza kuitafsiri yeye kwa sababu ni mpagani. Unasikia? Kwa hiyo Mungu anasema na wapagani, lakini ninyi wa kiroho mwafundishe. Sawa sawa.
Amina.
Naomba isome.
Wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako nyumbani ya kitandani pako ya mambo yatakayokuwa. Halafu
Subiri, subiri. Soma.
wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako ya mambo yatakayokuwa. Halafu
Maana yake itakayotokea baadaye. Unasikia? Unasikia? Okay.
na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa. Lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote niliyo nayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako.
Yesu asifiwe. Nenda msomaji.
Wewe e mfalme, uliona na tazama, sanamu kubwa sana.
Sanamu kubwa sana.
Sanamu hii ilikuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana, ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa cha dhahabu safi,
Andika kichwa dhahabu, sanamu hiyo.
kifua chake na mikono yake
Angalia kifua na mikono yake miwili, kulia na kushoto, fedha.
ni fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo.
Tumbo na kiuno shaba.
Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa na chuma na udongo, Ikavunjika vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa,
Ile jiwe likawa
likawa milima mikubwa.
sio milima, mlima. Nasahihisha makosa ya Biblia makusudi kupotosha maana.
Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote
Ikaijaza dunia.
yote.
Okay. Bwana Yesu asifiwe. Metangaza Mfalme Nebukadneza aliona sanamu ya jitu kubwa sana, kichwa dhahabu, kifua na mikono ni fedha, kiuno na tumbo shaba, miguu chuma na nyayo za miguu chuma na udongo na vidole vyake. Sawa. Alafu akaona jiwe limeshuka kutoka mbinguni, halikutengenezwa na mtu yeyote, likawa mlima, likawa sasa hilo jiwe kwa haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Tupo nchani, tunazungumza habari za mwisho wa dunia. Mathayo 24 alipoulizwa wanafunzi wake walimuuliza Bwana Yesu, dalili zako za kuja ni lini na mwisho wa dunia ni lini? Mtu asiwadanganye. Sasa mwanzo wa ndoto alipoona jitu kubwa, kichwa dhahabu, kifua mikono fedha, tumbo kiuno ni shaba, miguu chuma na nyayo za miguu ni chuma na udongo matope. Bwana Yesu asifiwe. Hapa alionyesha mfumo wa dola ambazo zilikuwepo. Dola ya kwanza ya Babeli, dhahabu. Dola ya pili ya kifua ni Uajemi na Elamu, taifa moja, dola moja katika mataifa mawili. Na alipoona tumbo na kiuno ni Ugiriki, dola ya Ugiriki. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Ugiriki, dola ya Rumi chuma. Sawa sawa. Sasa chuma na miguu chuma na hii nyayo za miguu ni chuma na mpaka hizi nyayo chuma na matope, wanajichanganya na mbegu za wanadamu, si ndio? Sasa hapa Mungu alikuwa anatangaza mwisho wa dola, mwisho wa dola zote. Imeeleweka? Alafu katika Mathayo 24 nafikiri mstari wa 29 tuangalie.
Mathayo 24:32. Basi kwa mtini jifunzeni mfano. Tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Karibu. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia.
Kizazi sasa, tangu Bwana Yesu kuondoka ni kizazi gani? Cha ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Miaka 2000. Naomba nisimame kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia? Yesu alisulubiwa Aprili mwaka 33 AD. Mwaka 33, si ndio? Sasa ni miaka mingapi? Kwa mtini jifunzeni na ruka ruka. Kumbuka Mataifa yafananishwa na mtini mti. Hapa ndipo tangu Waisraeli wajipatie uhuru wao, mtini umechanua Mei 14 Mei mwaka 47. Sasa 33 AD Yesu alisulubiwa, si ndio? Si ndio? Sasa tangu Yesu asulubiwe mpaka leo miaka mingapi? Amekaribia kuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kuombe mtumishi wa Mungu katika hali niliyonayo, mteka wa kwanza wa Israeli Nebukadneza alipowateka Waisraeli mwaka 605 BC, sawa, ni zile dola. Kwa hiyo mfumo wa Nebukadneza, dola zote zilishapangwa na mpaka uhuru wa Israeli na miti mingine yote, yaani mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo katika Danieli 8 sasa, baada ya mandoto na maono yote, wanyama na dhahabu na nini, dola hizo zimeishapita na mahesabu yake sasa 2300 siku, usiku na mchana, maana yake ni mwaka. Hiyo inapatikana katika Ezekieli 4:6. Sasa naomba leta ubao, leta ubao, naandika mwenyewe. Baada ya kufariki Alexander the Great, majenerali wane walichukua dola yake, wawili walichukua sehemu za Syria na wawili walichukua upande wa Misri mpaka Palestina. Sasa naomba angalia Biblia nyingine hapo hapo, unaona hiyo picha hii? Sasa huyu gavana wa kwanza aliyeteka Misri mpaka Palestina alifariki mwaka wa 285 BC. Sasa wa pili akachukua 285 BC mpaka 246. Amepiga picha, unasikia? Nasikia 285 ilikuwa BC, sawa? Akafa, akaanza kutawala 10 kutoa 5, 9 kutoa 8. Mbona kusisikii? Mnaniona? Mnapaona? Sasa hesabu hiyo hiyo 2300 toa 246, 10 kutoa 6, 9 kutoa 4, 2 kutoa hiyo. Mnaniona? Mnapaona? 2000 na ngapi? Na hii 2000 na ngapi?
Amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia.
Amini nawaambieni, kizazi hiki hakita. Kizazi gani? Wewe fikiria tangu Yesu asulubiwe na leo ni kizazi gani? Na vizazi mengi, sawa? Sasa hebu angalia toka 2015 mpaka 2050 ni miaka mingapi?
39.
Miaka 30, 39. Sasa nainua mkono wangu kama ushuhuda mbinguni. Miaka 39, kizazi ni miaka mingapi? Haizidi 40, si ndio?
Sasa kizazi hiki ulipo wewe na mimi ni final. Kuanzia hapo
Amri ya dini moja tu kwa dunia yaiva.
Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 24:15 nasemaje?
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Mtakapoliona chukizo la limesimama wapi? Patakatifu. Nipafute leo usemi huu pasipolipasa. Na hili chukizo la uharibifu limesimama kwanza, tangazo lake la kwanza 2015. Hesabu hiyo inakwenda kote 2015, na 2015 ndipo dunia inatangaziwa dini moja kwa dunia. Umeliona? Kizazi kinaishia wapi? 2054. Sasa natangaza hivi, dunia yote, viongozi wa dini zote duniani wamepitisha kuwa na dini hii moja. Kwa hiyo muda umeisha, na waomba Yesu anasema tukeshe, maana hatujui siku wala saa. Kesheni. Sawa? Sasa hili neno ni la muhimu sana kuanzia sasa, sio mwaka huu, kwa sababu 2023 ilisukumwa sana kuzungumza juu ya juma la 70. Sawa? Juma la 70 ni Danieli 9:27. Wakati tunasubiria unyakuo, nabii wa uongo ameorganize dunia nzima dini hii, dini hii, dini hii ndilo chukizo. Maana nyuma ya dini hayuko Mungu, yuko adui. Sawa? Sasa wewe na mimi usilale. Kuanzia sasa dunia iamke, sio EAGC, wote, mataifa yote. Ninatangaza hakuna kulala kiroho, kuwa macho kiroho, kwa sababu muda haupo. Ukirudi katika Mathayo 24 mstari wa 36 mpaka 36, soma.
Mathayo 24:36. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake.
40.
Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
Endelea.
Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kesheni basi.
Kesheni.
Basi.
Mstari wa ngapi huo?
42.
42.
Kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu.
Okay. Na 44.
Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyoidhania mwana wa Adamu yuaja.
Bwana Yesu asifiwe. Katika Danieli 7 tuliona mtu wa mfano wa mwanadamu anasogezwa karibu na mzee wa siku, anapewa mamlaka. Danieli 2:34 na mpaka 40 na kumalizia, jiwe likashuka na kutawala likajaza dunia nzima, si ndio? Kwa hiyo kurudi kwa Yesu hakuko mbali, kupo katikati ya miaka kuanzia 2024, kuanzia sasa, ngwe ya mwisho hatuvuki 54. Dunia haitavuka kwa hesabu hiyo, haitavuka. Sasa Mungu ni roho, wanamwabudu Mungu mwabudu katika roho na kweli. Unapocheza cheza katika roho na kweli, unapoomba roho na kweli, unapofanya huduma yoyote iwe katika roho na kweli. Maana Na Mungu ni roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninaposema hivyo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa mwalimu wa Sunday school na Biblia, utata huwa upo. Yesu alikuja ni roho, baadaye akavaa mwili. Kwa ana matabaka mawili, hypostatic nature of Christ. Hypostatic nature of Christ, ana ubinadamu 100%, ana uungu 100%, huwezi kumbandua. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Yesu ndio tunayemwamini. Sawa. Sasa amekaribia kuja kutawala, kulichukua kanisa. Atakuja siku na saa tusiyodhani. Tukeshe, tuwe macho kiroho. Sawa. Imerudiwa sana katika Mathayo 24 na Mathayo 25. Kwa hiyo niombe tufanye ibada katika roho na kweli, maana Mungu ni roho na amemkiri Yesu Mungu Baba mzee wa siku, anamkiri Yesu kama mwenza, my fellow. Kwenda kusulubiwa ni vita, si ndio? Juu ya mtumishi mtu mwenzangu. Kwa hiyo Yesu ni mwenza wa Mungu wa hali na mali. Kwa hiyo ni Mungu mshirika, usimpunguze cheo.
Amina. Amina.
Imeeleweka? Maana wako watatu washuhudiao mbinguni. Sawa. Kumbukumbu Torati 6:4. Sikia Israeli, Mungu wetu ni umoja, sio mmoja, umoja. Kwa maana wako watatu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu wetu ni umoja, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Amina.
Nimeeleweka?
Amina.
Sasa Baba alipomtuma Mwana ili aokoe, hatua ya kwanza akiwa kama mwanadamu alikuja akabatizwa, si ndio? Baada ya kubatizwa akaenda akakaa kwenye kiti cha neema, mercy seat, Kutoka 17:25, kiti cha rehema. Ilikuwa kiti maalum ambayo nimefundisha humo sana. Hicho kiti maalum cha rehema kilikuwa kinamngoja Masihi aje akikalie. Sasa akatokea huyu baada ya kubatizwa, wanamwona kama ni mtoto wa Yusufu, akaenda akakikalia. Umenielewa? Sasa hapo ndipo ambapo walijichongea, lakini kwamba leo mambo haya yametimia machoni penu. Luka 4:18, 19 mpaka 20 inasema hayo. Inasema tabibu jiponye, alikuwa anasema juu ya kusulubiwa kwake. Sasa tangu Yesu asulubiwe ni zaidi ya miaka 2000. Sawa, ni kipindi kirefu sana. Sasa amekaribia kuja kulichukua kanisa. Ondoa mawazo kwenye madhehebu na majengo, maana wale wanafunzi wake walimuonyesha majengo na nini, akamwambia haya yote mtaona hayapo. Sasa tuambie lini dalili zake ni nini za mwisho wa dunia? Unaona chanzo chake. Ukitaka kujua zaidi, unga na Mathayo 23.
Amina.
Mathayo 23 amezungumza kwa hasira sana. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, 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 wanafiki. Sawa. Mara ngapi nimekaa nimejaribu kuwakusanya ninyi wote kama kuku anavyokusanya vifaranga vyake chini ya mbawa zake, lakini hamkutaka. Na waachia nyumba yenu jalala mpaka mtakapoona amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Mathayo 23, si ndio? Ajaye kwa jina la Bwana ni Yesu mwenyewe alijisemea, ila siku ya kurudi haijui, iko mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo wewe na mimi, Yesu alitangaza ujio wake zamani. Nimeeleweka?
Amina. Amina. Amina.
Fanyeni ibada katika roho na kweli.
Amina.
Sawa?
Amina.
Ndio za roho na kweli, sio mizaha tena. Ulazimishwi. Haya nathubutu kuyasema kwa sababu niliachiwa mzigo huu na mtu mmoja aliyenipa huduma hii. Mnamwona huyu mzee? Huyu mzee ndiye aliyewekea huduma, nipokee ya kumalizia huduma yake, na kipande ambacho nilikuwa kinahusika sana ukifichua ndio. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 73. Na ushahidi huu, angalia. Unaziona nywele hizi? Unaziona? Tangu 73 kwa nadhiri sijazinyoa. Umenielewa? Umeziona? Nina agano na Mungu sitanyoa nywele mpaka kufa. Sawa? Ni zaidi ya miaka 50. Kwa nini mzee Kulola aliniachia huduma hiyo? Na 2011 wakati mguu umevunjika nyonga hii, unaona hii X-ray hiyo ya Muhimbili hiyo, bahati nzuri na jina lipo, inaonekana. Amenikumbatia niko kitandani Muhimbili 2011. Kuna misumari hiyo mitatu kwenye mfupa, ndio maana nashindwa kupiga hatua sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kule kuzaliwa kwake sio kibinadamu, usidanganywe. Kule kuzaliwa kwake kibinadamu eti ndio kuzaliwa. Kabla hakijaumbwa kitu alizaliwa. Alizaliwa vipi? A decree. Mungu akiwa senior wake, yeye akiwa junior. Sawa sawa, endelea.
Wakati zisipokuwako chemichemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa. Alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipozithibitisha mbingu nalikuwako, alipoipiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemichemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi.
Pamoja naye kama stadi, yani fundi. Sikiliza, Yesu alipojijua mbinguni, sawa sawa, alikuwa pamoja na Mungu Baba kwenye uumbaji. Usimpunguze Yesu. Hiyo elimu itaanza sasa hivi, na bahati nzuri is a decree. Na bahati nzuri, a decree is an order having the force of a law.
Amina.
Nimekosea? A decree is an order having the force of a law. Kwa Yesu ni mwana wa Mungu kwa decree, sio mtoto wa Mungu. Umeeleweka? Anakuja. Anakuja. Bahati mbaya, angalia kizazi hiki cha nimekuonyesha. Kila mtu sasa akae kaa chonjo wakati wote, kuanzia sasa, kuanzia sasa Yesu anakuja. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu Yesu alisema halitapita kamwe. Ni kizazi hiki chetu cha mwisho. Wazinzi na waongo na wachawi hawataingia, na wote waabudu sanamu. Nikuonye basi, Ufunuo sura ya 6 au ya 7, usikubali kugongwa muhuri ama kujichafua, si moto, si mafuta, si chumvi, hakuna. Usijichafue kwa muhuri kwa lolote. Umesikia? Watu watagongwa mihuri wakati wa dhiki kuu, Katika miaka hii tuliyo nayo sasa, naomba sana tujilinde. Injili inayofundishwa hapa haina maji wala chumvi wala moto, maana dini ni hii kwa dunia nzima, kwa dunia nayo maombi yangu nikuombe na niwashukuru utulivu wenu na uaminifu wenu.
Amina. Amina.
Nimeenda haraka haraka sana kulingana na mazingira nilivyo, lakini kwa sababu nilipewa huduma na mtu muhimu, leo naiweka wazi kwenu, naitangazia dunia kwamba kizazi hiki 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 tulivyo ni cha mwisho, na Mungu awabariki.
Amina.
Jina langu naitwa Margaret Ezekiel, unaangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.